Leo nikupe historia fupi ya mwanamke mmoja aliyezaa watoto 44. Duniani kuna maajabu mengi, lakini siku ya leo nikujuze kuhusu mwanamke mmoja aliyebahatika kuwazaa watoto 44. Mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Mama Mariam Natabanzi. Mama Mariam Natabanzi ambaye ni mwanamke wa kwanza duniani kuwa na watoto wengi zaidi, amefunga uzazi baada ya kushauriwa na madaktari. Mariam ambaye anaishi nchini Uganda atajwa kuwa mwanamke wa kwanza kwa historia ya dunia kuzaa watoto wengi na kwa maajabu. Mariam ameeleza habari kuwa mara ya kwanza alizaa mapacha wanne, akafuatia mara ya pili kuzaa mapacha sita, akaendelea kuzaa mara ya tatu na kupata mapacha nane, ikafuatiwa akazaa tena mapacha saba. Basi hali ikawa ndio hiyo, kuzaa mapacha wengi tena kwa mpigo, na hadi sasa kufikia na idadi ya mapacha 44. Mariam alikwenda hospitali ili kupata ushauri wa daktari au kufunga kizazi, lakini cha ajabu madaktari wamemwambia Mariam kuwa haitawezekana kufunga kizazi hicho kutokana na anaweza kupoteza maisha yake, na Mariam kwa sasa ni mjamzito kwa mara nyingine. Mariam hana mume kwa sasa na wameachana na mumewe aliyekuwa ameoana naye toka huko awali, huku mumewe huyo akimwachia ulezi wa kuilea familia yenye watoto wengi. Mumewe huyo ameripotiwa kuwa ametokomea kusikojulikana baada ya kuona familia hiyo itakuwa mzigo mkubwa na kuwalea idadi kubwa ya watoto kwa wakati mmoja. Mariam amekuwa akihangaika kuuza matofali ili kuwapatia chakula watoto wake. Watoto wake wote 44 amewapeleka skuli huku kero za karo zikimwandama. Mariam amesema hupika chakula na wakati wa upakuzi wa chakula hicho kila mtoto anapaswa kusimama na sahani yake kusubiri kutiliwa chakula, huku akisema anashindwa kuwajua majina ya watoto wake, hivyo kila mtoto huwa makini sana ili asije akasahuliwa na mama yake. Na hiyo ndiyo historia fupi niliyokuletea siku ya leo kuhusu mwanamke mwenye historia ya kuwa na idadi ya watoto wengi duniani kwa kuripotiwa, Mama Mariam Ntabanziza. Asante kwa kusikiliza ripoti hii. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu.